Wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, tumeona draw yao na tumemfahamu mpinzani wao ambao wanaenda kukutana naye kwenye hatua ya robo fainali kombe la klabu bingwa barani Afrika, CAF Champions League. Mnyama Simba Rosinho,
Ya, naam.
shughuli umeiona?
Shughuli nimeiona na shughuli ni pevu kweli kweli. Na ukiangalia kipindi hichi ni kipindi ambacho kwa timu ya Simba ni kipindi ambacho tuseme ni kibaya, kwa sababu katika uongozi kidogo kulitetereka, na ukiangalia timu ambayo kuna sintofahamu kidogo na mashabiki kidogo kutengana, lakini hilo jambo hilo lisiweke pressure katika nafasi ya kwenda kuwania kwenda nusu finali, kwa sababu ambition ya Simba ni kufika nusu finali. Hii nini semi final, nini quarter final, hii ni kitu ambacho cha kawaida. Na ukiangalia kipindi miaka yote ambayo Simba anashiriki kombe lile, hatua hiyo anaifika bila shida. Kwa hiyo mtiti na tabu inakuwa ni hapa ambapo kwenda nini semi final. Na ukiangalia timu aliyopangiwa nayo Simba ni timu ambayo ni giant na ni timu ambayo ni timu ambayo iko wana professional players na ni timu ambayo ina experience. Na ukiangalia ni timu ambayo namba moja katika kundi lake. Tuseme mechi itakuwa ni ngumu zaidi na ninachoomba sana kwa sababu mechi hiyo lazima tu Simba ataanzia nyumbani na tutumie watu utumie sana uwanja wa nyumbani ili kupata matokeo mazuri ili wakienda ugenini waweze kushinda.
Wengi hawana imani na Simba Sports Club kwenye robo fainali kutokana na matokeo, lakini pia performance ambayo ilikuwa inaonyeshana kwenye michezo ya kwanza ya makundi, lakini pia hata michezo ambayo ilikuwa inaonyesha kwenye hatua ya mzunguko, yani mtoano nazungumzia. Simba hii ambayo imeshika nafasi ya pili kwenye kundi lake, lakini pia mchezo wa mwisho amefungwa mabao 3-1 kule na Raja Casablanca. Wengi wanaamini ya kwamba Simba safari yake itakuwa imeishia hapo kwenye robo fainali. Hii unaionaje?
Kwanza ni warekebishe watu kwa sababu ni warudishe kwa nipige backup kidogo. Timu ya Al Ahly. Nakumbuka timu ya Al Ahly ilikuwa na kundi moja na Simba. Katika kundi lile Simba aliongoza kwa pointi 13. Ama sikosei, Al Ahly alikuwa na pointi 11, kitu kama hicho. Kundi lile liliongozwa na Simba, lakini matokeo yake Al Ahly ambayo ilikuwa inabezwa ikaja kuchukua kombe. Ilicheza fainali na Kaizer Chiefs na wakaenda wakachukua kombe, na hiyo hiyo Kaizer Chiefs ilicheza na ni quarter final na Simba na kishughuli ilikuja kuyaiona ambao Simba hiyo ilikuwa inabezwa kipindi hicho. Kwa hiyo tusiweke nadharia kwamba Simba ilikuwa ni mbovu. Ile ni group stage. Group stage unachotakiwa uvune alama ambazo zinaweza kukupitisha wewe kwenda quarter final. Na Simba walikifanya kitu hicho. Na ukiangalia Raja Casablanca na ni timu ambayo imewekeza na ni timu ambayo ni giant na ni timu ambayo ni kubwa. Na ukiangalia hata kwenye viwango vyao Morocco ni viwango vyao ni vikubwa sana katika nini. Hata kombe la dunia yenyewe imedhihirisha kwamba soka lao liko juu. Hicho kitu kisiwe ni kwamba ni point ambayo kutufanya sisi tusiweze kusonga mbele. Simba ni timu ambayo watu wanaibeza, lakini watakuja kuona matokeo baadaye, watakuja kuona, watakuja kushangazwa na Simba hii ambayo watu wanaibeza. Simba hiyo ambayo watu wanaibeza ni Simba ambayo imeweza kuvuna alama 9 na ambayo leo imewafikisha nini robo finali. Watu walipoona ile draw ya group stage zile ya Simba, watu walidhani kwamba Simba hawezi kutoboa katika lile kundi, hatimaye alitoboa na kaenda robo finali. Kwa hiyo tu ninachotaka kusema, Simba amepangiwa ni timu na amepangiwa na timu ni timu ya ni hiyo timu ambayo alipangiwa nayo ni giant na ni timu kubwa na ni timu ambayo ni professional na ina wachezaji wakubwa. Lakini hilo lisiwe ni sababu, kwa sababu ndani ya dakika 90 wanaume 11 wanamwaga jasho. Kwa hiyo Simba watajikamua, watajitutumua kwa sababu ambition yao ni kufika semi final. Hizi quarter final washacheza sana. Kwa hiyo tutegemee kuona Simba itakuja kubadilika na itakuja kufanya makubwa ili iweze kwenda nusu finali na itakuja kuwashangaza watu.
Kipindi unasikia Simba kapata nafasi ya pili kwenye kundi lake, watu wakatazama na wale ambao wamekamata nafasi za kwanza kwenye makundi yao. Nazungumzia kama Mamelodi Sundowns, lakini pia Wydad Casablanca pamoja na Esperance de Tunis.
Experience bit.
Kipindi unaziangalia hizo timu tatu, jicho lako lilikuwa linaona nini hapo kwa hizo timu tatu? Moja kati ya timu kubwa Afrika ambazo zina mafanikio makubwa kwenye soka la Afrika, tofauti na Simba.
Katika jicho langu, kwa sababu hizo timu zote ulizozitaja Ni timu ambayo ni timu kubwa na ni timu uwekezaji wao ni mkubwa, especially Mamelodi Sundowns ni timu ambayo tajiri, ni timu ina wachezaji professional players. Ukiangalia hata kwenye market values ya wachezaji kwenye rate ya salary, ile salary scheme yao iko juu. Na ukiangalia the same Wydad Casablanca wa Morocco, wachezaji wao ni wakubwa na ni timu nzuri. Na ukiangalia Esperance de Tunis ni timu ya Tunisia, the same hivyo hivyo kwa kimataifa pia ni katika soka lao wako juu. Lakini hiyo isiwe sababu, kwa sababu au wote uliowataja, na ukiangalia Simba alishafunga Waarabu sana wingi hapa ambao wenye majina wao, na ukiangalia Al Ahly ni timu ambayo pia katika uwekezaji ni kubwa na ni timu ambayo ina uwekezaji mkubwa, lakini alikufa hapa kwa Mkapa. Kwa hiyo Kaizer Chiefs pia ni timu ambayo ilikuwa ni uwekezaji mkubwa, ilikufa pia kwa Mkapa. Kwa hiyo jicho langu mimi niliangalia katika either ni Mamelodi Sundowns kwamba angekuwa na Simba pia shughuli ingekuwa ni pevu na timu ya Simba ingejitutumua sana kupata matokeo. Na ukiangalia angetakiwa sana atumie sana pale nini uwanja wa nyumbani wa Mkapa aweze kuifunga. Lakini na pia si rahisi kwa sababu Mamelodi ukiangalia ni timu ambayo ni nzuri. Na ukija kwenye Wydad Casablanca ni timu ambayo ukiangalia imeongoza kundi na ni timu upinzani sana ya Raja Casablanca ambaye alikuwa naye katika kundi na pia angekuwa na Simba pia ingeleta ushindani mkubwa, na pia soka lingeonekana kuna utofauti fulani. Na pia Simba wangetakiwa pia watumie nini ule uzoefu wao wale mashindano, kwa sababu sasa hivi siwezi nikasema kwamba Simba ana ule uoga kwamba kupangiwa na Esperance de Tunis. Simba labda ana uoga kupangiwa na Wydad Casablanca. Simba labda ana uoga kukutana labda na Mamelodi Sundowns. Hizo timu ameshakutana na timu zenye ufanano wa timu hizo. Kwa hiyo yeye anachotakiwa ajifunze, kwa sababu alishafanya makosa kwamba nyumbani sikupata matokeo mazuri. Ajifunze apate matokeo mazuri nyumbani, apate kupata pointi nini goli nyingi, ili akienda ugenini hata akipata goli kidogo au akifungwa goli kidogo kwake inambeba katika nini, katika kwenda kwenye stage nyingine ya semi final. Kwa hiyo kwangu mimi, ushauri wangu mimi ni kwamba Simba watumie sana nafasi katika uwanja wa nyumbani. Akienda ugenini yeye kama atapaki basi, kama atatafuta draw, kama atatafuta point nini pointi, na tuseme sio pointi ni goli, kwa sababu kule stage ile haina pointi. Ni kwamba home and away ukipigwa hiyo unaenda nje. Pangiwa nayo ni timu kama nilivyosema ni giant na ni timu kubwa na ni timu nzuri. Na ukiangalia katika CAF Champions League ni wote walioingia ni wababe. Na ukiangalia mashindano ni ya moto, tofauti na ukiangalia katika mashindano ya shirikisho. Kama tulivyosema, timu kama TP Mazembe ni timu ambayo kipindi hicho inachukua CAF Champions League, lakini ukiangalia kwenye kundi ambalo walipangwa na Yanga ambao watu walimuona ni underdog, akaweza kufanyaje kupigwa mechi nje nini home and away. Kwa hiyo huku kwenye CAF Champions League ni wote ni majiant. Ukishinda kwako unapigwa kwako, unaweza ukapigwa kwako na mtu ukampiga kwake. Kwa hiyo yani ni timu ambazo yani kupata matokeo, kujiaminisha kwamba kwako utapata matokeo ni ngumu. Kwa hiyo wao wanachotakiwa Simba watumie sana nafasi. Kama nyumbani nimepata nafasi nitumie, kama nyumbani sijapata nafasi ugenini nitumie.
Kila ukiangalia kwenye nafasi ya ulinzi wa Simba Sports Club imekuwa pia jambo ambalo linazungumzwa sana kwa sasa hivi. Beki Onyango anakuwa anazungumzwa sana kwa sasa hivi. Simba waingie vipi kwenye mchezo huu wa robo finali kuhakikisha yale makosa ambayo yalikuwa yanaonekana kwenye hatua ya makundi hayataonekana kwenye hatua ya robo finali?
Yeah, of course, Onyango ni mchezaji.